Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba niwasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu. Amina. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 mpaka ule wa 31. Biblia inasema, na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua. Lakini ndugu walipopata habari, wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Soma pia waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Amen. Nataka niseme tangu mwanzo wa uumbaji, agenda ya watu wa Mungu kuishi maisha yaliyo na utosherevu wa vitu vyote na mambo yote ni agenda ya Mungu, na tofauti na hapo si mapenzi ya Mungu, ila inatokea kwa sababu kuna sababu imefanya hivyo, kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia siku ya uumbaji, Mungu kabla hajaumba mtu alihakikisha kila kitu kimeumbwa, ili mtu atakapoumbwa asikutane na maisha ambayo kuna kilichopungua. Haleluya! Ndio maana vikaumbwa vitu vingine vyote kwanza, ili mtu atakapoumbwa asikute kuna kitu kimepungua. Hiyo ndiyo agenda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye vizazi vilivyoendelea, hata vizazi havijaendelea kabla kwanza, wale watu wale wale Adam na Hawa wakakosea. Sema wakakosea. Unajua moja ya adhabu waliopata ni nini? Aliwaambia ardhi imelaaniwa. Sawa? Kwa kuanza kupata shida ya kutofanikiwa, vitu vinaharibika, sio asili, ni matokeo ya tatizo lililotokea. Kwa ardhi ikalaaniwa. Mungu akasema takuna ilima, lakini inaotesha zaidi miiba na mibigiri, si ni sawa? Ehe. Maana yake haitakuwa na rutuba na wala haitakuwa na maji.
Miiba, miti yenye miiba na mimea ambayo inakuwa na miiba sana, shrubs zile zenye miiba zinasababishwa na hali ya ukame. Maeneo yanayopata mvua haba ndiyo yanaotesha miiba kwa wingi, kwa sababu miiba na vimajani vidogo dogo, vimajani vinakuwa vidogo dogo, alafu miiba kwa wingi. Ile ni namna kuhifadhi ile miti isipoteze maji, kwa sababu maji yakiwa mapana kunatokea pia maji kupotea. Kwa sababu mnanielewa hicho ninachosema, hiyo ni ya kisayansi zaidi. Haleluya. Sasa kwa sababu maji ni haba, majani lazima viwe vidogo kulinda mmea usipoteze maji sana, na miiba kwa wingi. Kwa Mungu anaposema utaanza kuna otesha miiba, tafsiri yake ni kwamba ukame unakuja. Kwa sababu ya anguko, Mungu anamwambia Adamu, ukame sasa, ulikuwa hujajua kitu kinaitwa ukame, sasa utaanza kukielewa. Haleluya. Ukame unakuja. Utaanza kuwa unaishi nchi haina maji, na kuita inazalisha miiba zaidi. Akasema mibigiri pia. Mibigiri ni mimea ambayo inaweza kustahimili mahali chakula ni kidogo sana. Kwa ardhi ikikosa rutuba kwa kiwango kikubwa, mara kadhaa utakuta mibigiri yenyewe inaota hapo, kwa sababu yenyewe haihitaji chakula kingi. Haleluya. Rutuba inaisha. Mungu anamwambia kuanzia sasa nchi haitakuwa na rutuba. Kwa hayo maneno mawili ya kukosa rutuba na kupata ukame yanajumuishwa kwenye neno moja, linasema ardhi imelaaniwa. Imelaaniwa, haitapata mvua. Imelaaniwa, haitakuwa na rutuba. Ardhi imelaaniwa. Na kwa hiyo ili upate angalau kidogo, jasho litakutoka. Unaelewa maneno hayo? Ili angalau bahatishe kidogo cha kufanya uendelee kuwepo, utakuwa kipata kwa jasho. Yaani napambana kweli kweli, halafu napata kidogo. Nguvu nyingi, kinachopatikana kidogo. Tunakwenda pamoja. Juhudi kubwa kweli kweli, kinachopatikana kidogo. Kwa sababu gani? Kuna tatizo limetokea, na tatizo hilo ni rahisi, linaitwa mahusiano na Mungu. Basi mahusiano na Mungu yameharibika, basi mambo yote yanaanza kuharibika. Mahusiano na Mungu yakiharibika, mambo yote yanaanza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuleta urejezo, Mungu akawa anapata watu mara moja moja kwenye vizazi vilivyofuata. Wakitokea wakamcha Mungu, hao ndio wanafanikiwa. Tokea Lutu akawa na mafanikio makubwa katika kizazi chake. Mwisho Mungu akaona hao wanaomzunguka wanatia tu doa, wacha niwafute tu nibakize huyu huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaleta gharika akawaua wote, kabakiza Nuhu, akambariki kweli kweli. Nuhu akafanikiwa sana. Haleluya. Lakini baadaye vizazi vinaendelea, akapata Abrahamu, mtu anayeweza kusikia sauti ya Mungu na akaiamini na akaifuata. Naelewa nichoongea sasa hivi? Anayeweza kusikia sauti ya Mungu akaiamini na akaifuata. Haleluya. Nakumbuka siku moja hapo kwenye maombi haya ya Mungu alisema, Tukimfuata atatufikisha mahali anapotaka tufike. Sawa? Kufuata. Ibrahimu akamfuata Mungu kwa imani, kwa imani sana. Kamwamini Mungu, akamfuata Mungu kwa kila hatua na kwa kila neno. Ibrahimu, Mungu akambariki sana sana. Alifika mahali fulani, yeye na kijana wake anaitwa Lutu pale Kanani, ardhi ikawa ndogo, haiwatoshi kwa wingi wa mifugo walionayo na watumwa na wajakazi walionao. Ni wengi, ni wengi, mifugo ni mingi, nchi haiwatoshi. Wawili tu wamebarikiwa kweli kweli. Lakini ukifuatilia maisha ya Ibrahimu yalifungamana na uchaji wa Mungu, yalifungamana na kumwamini Mungu sana, yalifungamana na kusikia neno la Mungu, na kila neno la Mungu alilifuata. Yalifungamana na utoaji mkubwa wa sadaka. Hakuna mahali ambapo Ibrahimu alifika asijenge madhabahu na kuteketeza sadaka. Hakuna mahali Ibrahimu alikuwa asijenge madhabahu na kuteketeza sadaka. Ili alikuwa ndio maisha ya Ibrahimu. Ibada yalikuwa maisha yake. Kutoa sadaka kwa Mungu yalikuwa maisha yake. Kwa kadri vitu vinavyokuwa vingi ndivyo Ibrahimu anavyotoa vingi kwa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Na Ibrahimu akazidi kuwa mkubwa sana. Vizazi vikaendelea, baadaye wakawepo watu kama kina Ayubu. Ayubu hatuna hakika connection yake na Ibrahimu, kama anatokana na Ibrahimu au ni kizazi kingine, lakini nchi aliyoishi inaitwa Usi, ni maeneo ambayo ni Edomu. Edomu ndiko alikoenda Esau mjukuu wa Ibrahimu. Sasa sina hakika ni mmoja wapo wazao wa Edomu au Esau, sijui, lakini nchi ya Usi ndio hiyo. Yule bwana akapenda huyu Mungu, ni tajiri kweli kweli, tajiri sana, lakini akiamka siku yake inaanza na kwenda kwanza madhabahuni. Kama nilivyowaambia, hapakuwa na mchungaji wala kanisani. Haleluya. Ni madhabahu anayojenga mwenyewe na kuabudu mwenyewe na kutoa sadaka mwenyewe, kuchinja sadaka za kuteketezwa mwenyewe. Anatoa sadaka kwa ajili yake na watoto wake. Biblia inasema sifa zake, alikuwa mtu aliyemcha Mungu, mwelekevu, anayeepuka mabaya au uovu. Ni mtu siku zote aliepuka uovu, mwelekevu, mtu anayemcha Mungu. Naye akazidi kuwa mkuu katikati ya watu wa mashariki. Akawa mkuu sana mtu huyu. Ukija kwa hii laini ya Ibrahimu, njoo kwa kina Isaka, kanuni ni hiyo. Kanuni, Isaka alienda mahali pana njaa, Gerari. Alikuwa anakwenda Misri, Mungu akamzuia usiende Misri, kaa kwenye nchi hii nitakubariki. Biblia inasema akapanda kwenye ile ardhi ya Gerari. Mwaka ule alipovuna kila kipimo kimoja cha mbegu, alivuna vipimo 100.
Akawa mfugaji wa kondoo na wa ng'ombe. Akawa mkuu, Biblia inasema akawa mkuu mpaka watu wa kule Gerari wakaanza kumwambia, ondoka kwetu, wewe ni mkubwa mno, una nguvu. Haleluya. Wewe una nguvu sana. Wakajaribu kumdhulumu visima ambavyo alivirithi kwa baba yake. Wakamdhulumu cha kwanza, cha pili, na yeye hagombani nao. Anajua baraka zinatoka kwa Mungu. Haleluya. Kaenda kachimba kingine, hakukigombania, akakiita Rehoboth. Akasema Mungu ametupa nafasi katika nchi, nasi tutazidi kuenea. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu ametupa nafasi katika nchi na sisi tutazidi kuenea. Kuna watu wana imani ya kuenea. Haleluya. Natoa kanuni, nafundisha kanuni. Shida kizazi chetu kinapenda mkato. Ukipata mtu anakuambia ana kichupa cha maji ananyunyiza hivi, unakuwa mkuu, unaenea. Hiyo si haigharimu. Haigharimu nidhamu ya kiroho, haigharimu uwe na nidhamu ya sadaka, haigharimu uwe na nidhamu ya kuacha dhambi. Yani rahisi, unanyunyiziwa tu. Na watu wanapendaga za hivyo rahisi, zisizo na gharama, yani zisizo na kanuni. Kwa maneno mengine, anataka fanikiwe kwa njia ambazo hazina kanuni. Na Biblia inasema mali mtu anazipata kwa haraka zinatengana naye katikati ya siku zake. Hivyo vinakujaga bila kanuni, vinahama hivyo hivyo bila kanuni. Maana kanuni ndio inaleta na kanuni ndio inatunza. Hivyo hakutaka kupata bila kanuni, vinaondoka hivyo hivyo bila kanuni. Na nalikwambia unaenda tu unamwaga mafuta dukani halafu unatajirika, wateja wanakuja. Ni kweli wanaweza kaja kwa sababu ni imani, lakini una hakika sio jambo la miaka mitatu. Hilo haliwezi kudumu miaka mitatu, na kuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ya hivyo haina uwezo wa kudumu miaka mitatu, na kuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hiyo haina kanuni. Wewe mwenyewe haikunidhamishi kiroho. Haleluya. Haikulazimishi kuwa mcha Mungu. Haikulazimishi kuwa mpenda ibada. Haikulazimishi kuwa mpenda maombi. Haikulazimishi kuwa mtoa sadaka. Haikulazimishi kuacha dhambi. Sasa ni utajiri wa kanuni gani huu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Isaka akawa mkuu. Watu wakamwogopa, wakamwambia toka katikati yetu, maana una nguvu kuliko sisi. Wakajaribu kumdhulumu, hakutikisika. Kaenda mahali akachimba kisima chake akakiita Rehoboth, tunaenea sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu ametupa nafasi katika nchi. Kwa ni lazima ujifunze kutembea na Mungu kwa kanuni. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Njoo Yakobo. Yakobo alibarikiwa si kwa sababu yoyote ile, kanuni. Isaka anataka kubariki mzaliwa wa kwanza, na Yakobo alishajipatia uzaliwa wa kwanza kwa dengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya kubarikiwa mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni lazima awe Yakobo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anatambua ndiye mzaliwa wa kwanza, Yunus aliuza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye ile hali ya jamaa kukasirika, nataka kumuua, wazazi wakamshauri Yakobo, toroka kwa muda. Yakobo hakuna kitu alichukua. Mimi nakuhakikishia, Yakobo hakurithishwa na baba yake ng'ombe wala kondoo wala mbuzi wala chochote. Aliondoka kwenda kwa mjomba, ana fimbo tu mkononi. Haleluya. Labda na chakula kile cha kuwa nakula barabarani njiani, hicho hakikuandikwa, nadhani bila shaka kilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa safari ya mbali na ya miguu. Yakobo akafika Betheli, analala, kumbe hajui amelala pale babu yake Ibrahimu alijenga madhabahu. Siku ya kwanza anatua kwenye nchi ya Kanaani kutoka Harani, alitua Betheli akajenga madhabahu. Halafu Yakobo akaenda kalalia lile jiwe lililokuwa madhabahu ya babu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Bila kujua Mungu anatembea naye na ndio anachoongea. Maana juu yake kuna baraka za kiagano zilizotoka kwa Mungu. Mungu anatembea naye, anamuongoza kila hatua. Na anachoongea. Kwa Yakobo amelala pale, hajui amelala madhabahuni. Kuna watu wana allergy na madhabahu. Yaani msipomtafuta anakata wiki tatu hajasali mpaka apigiwe simu, hatujakuona siku nyingi. Ah, Jumapili hii nitakuja. Haleluya. Ni kama wana allergy na madhabahu, hawataki kusogelea madhabahu. Wakati watu walifanikiwa kwa kulala madhabahuni, Samuel alifanikiwa kwa kulala madhabahuni. Mwandishi wa Zaburi Daudi anasema madhabahuni pako ni salama kiwango kwamba hata mbayuwayo anaweka watoto wao makinda yao hapo. Sasa usipoleta watoto wako madhabahuni, utaweka kwa mganga. Usipoweka biashara yako madhabahuni, unaweka wapi? Sinawauliza, kama huweki biashara yako madhabahuni, yani hii madhabahu haijui hata sadaka yako. Ikijitahidi sana napata buku kwa wiki, na ukimaliza wiki ukakata mbili hujaja, manake kwa mwezi buku mbili. Hivi we hiyo biashara yako na madhabahu wana mahusiano? Yaani ukikata Jumapili mbili hujasali, na wewe kila ukisali Jumapili moja ni buku, ndio sadaka yako. Kikata mbili hujaja, maana yake kuna mbili utakuja mwezi mzima buku mbili. Mwaka ni ngapi? Haleluya. Kwa sababu mwaka mmoja una Jumapili 52. Ukikosa nusu ya hizo Jumapili, umesali Jumapili 26 na kila Jumapili 1000. Kwa wewe mwaka mzima sadaka yako 26,000. Mungu njoo kwenye biashara zangu, Bwana nikuone kwenye biashara zangu. Acha maneno hayo. Hamna kitu. Biashara zako na madhabahu hakuna mahali wanakutania. Wakisema leo mchango wa vyombo, hiyo Jumapili hauji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Imagine mtu asali katikati ya wiki, anasali mara moja kwa wiki, halafu anatoa 1000. Hivi kwenye hazina yake mbinguni kuna nini? Anaposema Mungu nibariki, Mungu akiangalia hiyo hazina anaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi Na mwaka fulani nimepita miaka kadhaa, nifika nikaamua, wakati nimekuwa nawafundisha, lakini mimi niliamua nina kiwango changu cha sadaka kwa kila Jumapili. Hizi za katikati ya wiki hata sijuagi, ila nilishakataa mpaka iwe shida sana ndio naweza kutoa noti ndogo ya 1000 au 2000, kuna shida. Lakini angalau zile kubwa kubwa ndio napenda kutoa siku za katikati ya wiki. Lakini Jumapili nina kiwango changu. Nikikosa hata kama sina, naikopa, naitoa sadaka na nitairudisha. Sitoi pungufu ya kile nilicholenga. Na 2025 kwa sababu ni mwaka kuongeza mipaka, naongeza na sadaka zangu kabisa. Siwezi kusema nataka kuongeza mipaka alafu nabaki na sadaka zile zile za mwaka jana. Haiwezi kuwa hivyo. Unaongezaje sasa? Unapanua mipaka, sadaka zinabaki zile zile, itapanukia wapi? Yaani mimi nina sadaka zangu, siwezi kupunguza. Ikipungua ni bahati mbaya sana, lakini najitahidi mara nyingi kuiazima mahali niitoe kamili, halafu nitairudisha huko baadaye, ili lengo langu la sadaka lisipungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwakani naongeza. Sio kwamba najivuna, nawafundisha kanuni. Haleluya. Sasa wewe unataka upanue mpaka, huongezi kuomba, huongezi ibada, huongezi huduma, huongezi sadaka, huongezi, unapanua kwa wapi sasa? Hamna kitu kinaongezeka, unabaki yule yule. Nini kitaongezeka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Ningeweza kwenda story ndefu za orodha ya watu. Daudi, Sulemani, nani, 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 nani. Nilikuwa namsema Yakobo. Yakobo alienda hana kitu. Kule wakajaribu kumdhulumu. Yaani mtu aliyebarikiwa hadhulumiki. Mjomba yule anajaribu kumdhulumu, Mungu alichomfanyia ni baraka. Sema baraka. Akamnyang'anya kondoo wote akampa Yakobo. Alipoona jamaa ana hila huyu, akasema hujui, huyu amebarikiwa. Unamfanyia hila mtu amebarikiwa. Unafanyia hila mtu yuko upande wa Mungu na Mungu yuko upande wake. Mungu alichokifanya akamwotesha ndoto. Akaona kwenye ndoto kondoo wale wanazaa madoa madoa. Haleluya. Sawa sawa, umenipunguzia. Ha, mwaka mmoja mambo yanaanza kubadilika nusu kwa nusu. Mwaka wa pili robo tatu. Amebaki na robo. Mwaka wa tatu amebaki na moja ya 10. Akashtuka. Vijana wanamwambia mzee, Yakobo amemaliza mali zetu. Mzee, usipochangamka Yakobo anatumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo alipoangalia fujo zinaanza nyumbani, akaenda kaambia mke wake na watoto wake, unajua baba haniangalii kama ilivyokuwa ananiangalia jana, na mimi naona tuondoke. Haleluya. Haleluya. Wakapanga safari ya ghafla ghafla, wakatoroka. Mzee kushituka, wameshaenda. Aliwakimbiza njiani huko, aliwakutia njiani kwa sababu kuna mmoja alichukua vinyago. Haleluya. Waliondoka hana habari, alishituka umeshaondoka. Mali nyingi, ng'ombe wengi, kondoo wengi, na wote hao hakuna urithi kutoka kwa baba. Haleluya. Hivyo ukikaa, ngoja niambie vijana, ukikaa kabisa wewe unakaa kabisa unasubiria baba kifa. Sawa, hata ukichukua hako utaita kubarikiwa. Nani alibarikiwa? Baba yako au wewe?
Baba yako aliyekapata ndiye alibarikiwa, wewe hujabarikiwa. Haleluya. Esau akachukua wale waliokuwa wa baba, hawezi kusema alibarikiwa. Aliyebarikiwa ni baba yake. Lakini Yakobo akisema nimebarikiwa, anasema nimebarikiwa kwa sababu amepata mwenyewe kwa mkono wa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Akatoka tajiri na nyingine akaenda kumgawia Esau. Mnasoma Biblia lakini siku anakutana alimpa zawadi za kutosha, sio haba, ng'ombe kadhaa, kondoo kadhaa, mbuzi kadhaa, nadhani aligawia na watumwa kadhaa. Haleluya. Kenda kampa. Na vyote hakuna kimetoka nyumbani, amepatia kwa Mungu. Lakini ndivyo hivyo hivyo, kila wakati walipoacha kumcha Mungu, njaa. Kila walipoabudu Baali, njaa. Kila walipoabudu si miungu gani, Ashtorethi si vitu gani, njaa. Mara kupigwa na maadui, mara kuibiwa vitu vya kila aina, njaa, kuibiwa, kupoteza, kunyanyasika, kupigwa, kuhamishwa, vyote vinatokea wakiacha kumcha Mungu. Nataka mkiona vitu haviendi, msiwe mnatafutia mbali. Msiwe mnaenda kupakwa si vitu gani vitu gani mnapakwa, si nyota imechafuka na kusafishia. Wacha hayo maneno. Nani kachafua? Si wewe mwenyewe. Bwana Yesu. Sasa sadaka hutoi, maombi unategea, matusi kwa na majirani na wengine wapendwa hamsalimiani. Sasa hiyo nyota ikichafuka utasema kuna pepo limeichafua. Si unachafua mwenyewe nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachafua nyota alafu mtu akwambia anaenda kukusafishia. Safisha mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo maandiko haya tuliyosoma yanasema kwa urahisi sana. Kulikuwa na kitu ambacho nataka nikiongee haraka alafu tuombe. Kulikuwa na hali imejiweka. Injili ilipoanza, wanafunzi wa kwanza, makuhani, mafarisayo na wengine wote watawala wa nyakati hizo, wanasheria wote, hawakutaka Injili, hawakutaka jina la Yesu. Wakawa kama kile nilikuwa nasema, wamewawekea mpaka, hamtavuka. Kila anajaribu piga, anajaribu weka gerezani, anajaribu, wengine anauawa, wengine misumeno, wengine nini, lakini yote kuambia hamvuki hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na mimi najua nguvu hizo zipo. Ukiona kiroho hupigi hatua, kanisa halipigi hatua, kanisa linabaki vile vile, halikulii maarifa ya Mungu, halikulii huduma, halikui kiroho, halikui vipawa, halikui nguvu za Roho Mtakatifu, halikui vitu vingi, linabaki la kimwili mwili hivi. Nani anachoongea? Yaani ni kanisa na linaitwa kanisa, lakini la kimwili kimwili tu, kimwili kimwili. Haleluya. Magomvi magomvi, masengenyo masengenyo, nini nini. Kanisa linakaa kimwili kimwili, halikui, haliongezeki. Watu wakisema huduma ndio watu unaona utafikiri umetaja nani? Umetaja labda kuna simba, mnyama mkali, watu wote wanakimbia. Ukisema leo tunakwenda kushuhudia, watu wote wanakimbia. Utafikiri umeongea kitu cha hatari ambacho lazima watu wakitoroke.
Ukisema maombi watu wanakimbia. Ukisema kufunga watu wanakimbia. Ukisema kutoa kwa ajili ya injili au jambo la kihuduma watu wanakimbia. Lakini vitu vinavyofanania vya kimwili wako active. Jina la Yesu libarikiwe. Vitu vya kidunia dunia unaona watu wanachangamka. Hii kanisa la hivyo hata lingeliaje limeshafunga milango ya Mungu kuwafanikisha. Haleluya. Limeshafunga milango ya Mungu kuleta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ni hizo hizo, hakuna zingine. Zilivyotenda kazi kuanzia mababa mpaka taifa zima la Israeli ni hizo hizo, hakuna zingine mpaka kesho kutwa. Ni hizo hizo. Watu wanakwepana vitu vya kimungu, vitu vya kiroho watu wanakwepana navyo. Haleluya. Vitu vya kiroho wanavikimbia. Sema mkesha, huo ni mtu. Haleluya. Sema kusifu na kuabudu haonekani, lakini leta tamasha linalofanana na disco. Wow. Lile la kiroho kabisa la kuabudu unakuta walioteuliwa na Bwana, lakini la kama disco lile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vya ndani vinavyoleta kwa Mungu, vinavyosogeza karibu na Mungu, vinavyofungua milango ya mbinguni, watu wanavikimbia. Wanataka vitu vimekaa kimwili kimwili hivi, kidunia dunia. Hiyo inafunga milango ya mafanikio. Mna struggle, mnatafuta sababu ni wapi, sababu ni wapi, sababu ni hiyo. Rudi kwa Mungu vizuri. Haleluya. Kaa na Mungu vizuri. Zingatia ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa kanisa likaa kama mpaka. Na mtu mmoja alikuwa ananiambia tukiomba, aliona kuna mstari, shamba ni kubwa. Shamba kubwa kabisa, kibaanisha ndio eneo kubwa Mungu ametupatia, himaya ya kanisa. Lakini akaja mtu na rangi nyekundu akachora mpaka kabaki kama karobo hivi. Akamwambia huu mstari mwekundu hamtauvuka, mtakuwa mnabakia hapa. Eneo la himaya yenu hamna ruhusa kuvuka mpaka fulani mwekundu. Na mimi nawaeleza mstari mwekundu upo. Watu wanacheza ndani ya mstari mwekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Kiswahili cha kutoboa wanasema hawatoboi. Lakini zamu hii tunaufuta kwa jina la Yesu. Tunaufuta kwa jina la Yesu. Mengine natokana na watu, roho za kipepo, roho za anga, wakati mwingine wajumbe wa shetani wajiingizao kwa siri, wakati mwingine dhambi zetu na mambo mengine mengi ya hivyo. Tunabaki tumeminywa eneo moja. Na vyote hivyo nataka tuvipige katika jina la Yesu. Kanisa liliomba. Tatizo, agent mkuu wa kufanya kanisa lisisogee alikuwa jamaa mmoja anaitwa Sauli wa Tarso. Kanisa likaomba, akiwa anaenda Dameski kufunga wapendwa, kakutana na mkubwa barabarani, mwereka chini. By the time ananyanyuka haoni kitu, macho yameshapofuka tayari. Alimuita Bwana bila aliyekuwa anamuita hatakiwi hata kutajwa. Sasa anasema ni nani wewe Bwana?
Haleluya. Akasema ni mimi Yesu naye niudhi kila siku. Nifanyeje Bwana? Nenda Dameski. Kuna mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Anania, atakuombea. Utajazwa Roho Mtakatifu, alafu utaanza kunitumikia na atakueleza mambo kadha wa kadha ambayo itakupasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Sauli akaenda Dameski, akawa kama ilivyotokea. Baada akatoka, nani akamchukua, akaenda Yerusalemu. Wanafunzi wanamkwepa kwa sababu wanamjua aliwahi kuyafanya. Barnaba akamchukua akamtambulisha kwa mitume. Kahubiri kwa nguvu, watu wale wale waliokuwa rafiki zake wakataka kumuua. Biblia inasema wakamsafirisha kwenda Kaisaria mpaka Tarso. Kanisa likapata raha, likaendelea, likaongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Nachotaka tuombe leo, Mungu atupe kuongezeka katika kicho cha Bwana. Kuna mara nyingi tunataka tuongezeke fedha, lakini kuongezeka fedha ni matokeo ya kuongezeka katika kicho cha Bwana. Haleluya. Tuongezeke kibali. Kuongezeka kibali ni matokeo ya kuongezeka katika kicho cha Bwana. Kanisa likakuwa, likaongezeka, likaendelea katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Yohana akimwandikia Gayo akamwambia, nataka ufanikiwe kwa kila kitu, ikiwemo na afya, lakini utafanikiwa kwa kadiri roho yako inavyo. Utafanikiwa kwa mambo yote, mpaka kiafya utafanikiwa, lakini utafanikiwa kwa kadiri roho yako inavyofanikiwa. Tusimame. Nataka tuzungumzie mafanikio ya kiroho. Tupige hizo nguvu zinazodumaza kanisa katika jina la Yesu. Tupige roho zinazotufanya tuwe kama tumefungwa ufahamu wa kiroho, tumewekewa mipaka ya kutokuwa kiroho. Tuzipige katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ukiwa umeinua mikono yako, hebu tathmini Gilgali kuanzia hapa kwetu makao makuu. Iangalie Gilgali yetu yote, tunatakiwa kuwa wapi? Maono ambayo Mungu ametuweka ndani mwetu, tunatakiwa kuwa wapi? Na shida ni nini? Moja ya mambo ambayo ni shida ni maisha ya kiroho. Ni maisha ya kiroho. Tunataka tuliombee kanisa kuwa kanisa. Ukisema ni kanisa la kiroho, liwe kanisa la kiroho. Ukisema kanisa linamcha Mungu, liwe ni kanisa linalomcha Mungu. Maana tunajenga kanisa linalomcha Mungu. Kuweko kuongezeka katika kicho cha Bwana. Anza na maisha yako, jipime. Maisha yako ni ya namna gani? Inaanzia kwako. Itafikia kanisa zima ikianzia kwako. Itafikia Gilgali nzima ikianzia kwako. Na si jambo la kusema tu. Kuna roho, kuna nguvu ya ulimwengu wa roho ambayo lazima ipigwe katika jina la Yesu. Lazima iharibiwe katika jina la Yesu. Kuna agenda za ulimwengu wa roho lazima ziharibiwe katika jina la Yesu. Lazima zivunjwe katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya anga la kiroho lazima ziharibiwe katika jina la Yesu. Sema, Mwenyezi Mungu, mimi ni kanisa na niko leo mbele zako nikiungana na wenzangu tunaounda kanisa moja. Sauti, tunaounda kanisa moja la Gilgali Pasiansi, tunaounda kanisa moja la Gilgali popote ilipokwisha kufika na popote itakapofika. Tunaunda kanisa moja ambalo ni mwili wa Kristo ulimwenguni mote, tukianza na mji wetu wa Mwanza na nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika Pamoja na dunia nzima. Mimi ninaunda kanisa hilo. Baba, nasimama mbele zako katika jina la Yesu kukabiliana na nguvu ya laana inayosababishwa na kukosekana kwa kicho cha kimungu ndani ya kanisa, nikianzia na mimi mwenyewe. Kumekuweko na laana inayosababisha hatusongi mbele katika maeneo mbalimbali ya maisha, hatuinuki, hatuendelei katika nyanja mbalimbali za maisha. Na leo tumejifunza ya kwamba yana mahusiano na hali yetu ya kiroho, hali yetu ya namna tunavyoabudu, hali yetu ya namna tunavyomjua Mungu, hali yetu ya namna tunavyomtumikia Mungu, hali yetu ya namna tunavyomtolea Mungu sadaka, hali ya namna tunavyotegemeza kazi ya Mungu, hali yetu ya maombi, hali yetu ya utakatifu, hali yetu ya hofu ya Mungu, hali ya uaminifu wetu kwa Mungu na kwa wanadamu, hali ya uaminifu wetu kwa kanisa. Sasa Baba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa maisha ya kiroho ambayo nimeishi kwa muda mrefu chini ya kiwango. Nimeishi maisha ya kiroho yaliyo chini ya kiwango, wala sikujali, wala sikuona kama kuna jambo linapungua. Nikayazoea, nikaona ni maisha yananifaa, nikaona ni kawaida, nami nikaishi hivyo, nikayahalalisha maisha hayo, maisha yaliyo chini ya kiwango, maisha sio kupendeza, maisha sio kutumikia, maisha sio kuhofu. Lakini siku hii ya leo, katika jina la Yesu, ninatubu mimi mwenyewe kwa ajili yangu mwenyewe, lakini ninatubu kwa ajili ya kanisa langu, ninatubu kwa ajili ya viongozi wangu wa kiroho, wachungaji na maaskofu na wainjilisti na mitume na viongozi katika ngazi zao. Ninatubu kwa ajili yao, naomba wasamehe katika jina la Yesu. Samehe kanisa lote, samehe mwili wa Kristo katika jina la Yesu, ili ya kwamba Bwana upate nafasi ya kutenda kazi zako, ikiwemo na kazi ya kutuponya na kazi ya kutubariki ambayo tuliifungia nje kwa muda mrefu kwa maisha yaliyokunyima nafasi yako ndani ya kanisa na ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na jambo hilo na hali hiyo ikafungua milango ya sisi kupigwa. Kila adui aliyeinuka alitupiga. Wajumbe wa shetani walipoinuka wakatupiga. Mapepo yalipokuja yakatupiga. Roho zidanganyazo zilipokuja nazo zikatupiga. Magonjwa yalipokuja yakatupiga. Umaskini ulipokuja ukatupiga. Dhambi zilipokuja zikatupiga. Aibu na fadhaa za namna mbalimbali nazo zilipokuja nazo zikatupiga. Lakini leo hii tunainuka sasa, kuanzia mimi mwenyewe ninainuka na natangaza pia na kanisa liinuke. Tunaomba msaada wa Roho wako Mtakatifu na ule moto uliowaka siku ya Pentekosti, ule moto uliowaka kwenye kanisa siku ya Pentekosti, ninaomba siku ya leo uwashe tena, uwashe tena kuanzia mwaka huu, kuanzia maombi haya, moto ule uwashe tena, uwashe tena katika jina la Yesu. Kila mmoja, kila mmoja ageuke kuwa lile kanisa tunalolijenga, kanisa adilifu linalomcha Mungu, takatifu, linalokuwa mahali ambapo kila mtu anafaa, katika jina la Yesu.
Kanisa adilifu, kanisa linalomcha Mungu, kanisa takatifu linalokuwa mahali ambapo kila mtu anafaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninaharibu mipango yote, ninaharibu hila zote, ninaharibu kazi zote dhidi ya kanisa ambazo maadui wa kanisa wamelifanya katika ulimwengu wa roho. Wajumbe wa shetani wamefanya kwenye ulimwengu wa roho. Kazi zile ninazipiga, ninaziharibu, ninaziwasha moto katika jina la Yesu. Ninazibomoa, ninazivunja, ninaziunguza, ninaziteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba silaha za mbinguni zikapata kuachiliwa, zikapata kupigana na maadui wote wa kanisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho zidanganyazo, roho zidanganyazo katika jina la Yesu zinaharibiwa, ninazipiga, ninaziharibu, ninazivunja, ninaziteketeza, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto Roho Mtakatifu. Kila pando la shetani, kila kazi na kila nguvu inayovunja nguvu ya kanisa, kila nguvu ya kuzimu inayovunja nguvu ya kanisa, ninaiharibu, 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 ninaivunja, ninaiteketeza, ninaiua, ninaiteketeza, ninaiangamiza. Endelea kwa jina la Yesu, endelea katika jina la Yesu, endelea katika jina la Yesu, endelea katika jina la Yesu. Ramashakayama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani tunakukamata, hila zako tunazikamata, kila kazi iliyokuwa inatendwa kinyume cha kanisa la Mungu tunaiteketeza, tunaiangamiza, tunaivunja, tunaivuruga. Mipaka aliyoweka kwamba tusiivuke, leo tunaifuta, leo tunaibomoa. Vizuizi vyoweka ili kwamba tusivivuke kwa maisha yetu ya kiroho, tunavibomoa leo, tunaviharibu leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, tunapanua mipaka leo katika ulimwengu wa roho ya maisha yetu ya kiroho katika jina la Yesu. Viwango vya tufungia kwamba tusivivuke, viwango vya kiroho uliokuwa umeseti kwamba hatutaviruka, leo tunaviruka. Kanisa naenda dimension nyingine.
Tusikilize.
Wakati tukiwa tunaendelea kuomba, Mungu ameniambia kwamba yeye ana maono na kila mtu, ana maono mahali anataka kumfikisha kila mtu. Akaongeza kusema kwamba kila kipawa na kila huduma aliyompa mtu ana maono ya mahali anataka kifike hicho kipawa na hiyo huduma ifike. Akaongeza kusema kwamba kila kanisa analolianzisha ana maono ya mahali ambapo hilo kanisa anataka lifike katika huduma zake. Na kwa hiyo akasema tunapoanza kukanyaga katika yale maono, wakati mwingine kama ilivyotokea kwa Paulo na Sila, Mungu akiwa amewapa maono kwenda Makedonia, wakiwa na misheni wametumwa na Mungu Makedonia, lakini mara tu walipofika Makedonia wakakuta shetani ameandaa namna ambayo wakifika Makedonia, akiwa anatafsiria kwamba wakianza kukanyaga kwenye maono, Kuna nguvu inamwambia utafungiwa humu, wala haya maono hutafikisha kwenye mipaka yake. Ikawa ndilo gereza lile. Alikuwa ananipa tafsiri ya lile gereza. Ilihitaji nguvu ya maombi kulivunja gereza ili wafikie misheni nzima ya jimbo zima la Makedonia, kuanzia Filipi na maeneo mengine yote ya jimbo la Makedonia. Kwa kawa ninafafanulia kwamba wakati mwingine tunakanyaga kwenye maono ya vipawa vyetu, kwenye maono kanisa limeanzishwa lina maono, linakanyaga, lakini likishakanyaga kunatokea kagereza fulani, nafungiwa kwenye kaeneo kadogo, haliwezi kutanuka tena kufika kwenye kile kiwango. Mtu binafsi Mungu anapomuokoa ana maono naye, anataka, kuna mahali anataka kumfikisha, lakini akishakamata tu wokovu anang'ang'aniwa kwenye kaeneo kadogo, anakaa hapo, hawezi kukava tena kile ambacho Mungu alikuwa ametaka akikamilishe kwenye maisha ya mtu husika. Hiyo ni siri ambayo shetani ametuchezea nayo kwa muda mrefu, lakini ashukuriwe Mungu, tutaivunja kwa jina la Yesu. Naomba jioni ya leo tunapohitimisha maombi haya, umwambie Mungu na tumwambie Mungu kwa kila kitu. Hatutaki kukomea hapo tulipokuwa tumefikia. Hatutaki kukomea hapo. Vijana wetu hatutaki wakomee hapo. Akina mama hatutaki wakomee hapo. Waimbaji wetu hatutaki wakomee hapo. Wachungaji wetu wasikomee hapo. Kila mtu na kila kipawa na kila nafasi asikomee hapo katika jina la Yesu. Hebu kataa wewe mwenyewe kukomea hapo katika jina la Yesu Kristo. Kataa kukomea hapo. Kataa usikomee hapo. Wigo ni mpana na maono ya Mungu juu yako ni mapana katika jina la Yesu. Usikomee hapo, usifungiwe hapo katika jina la Yesu. Mwambie imetosha, hapa nilipowekwa pametosha, nataka kutanuka, nataka kwenda zaidi, nataka kusogea zaidi, nataka kwenda viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka kwenda viwango vingine, nataka kwenda viwango vingine. Sikomei hapa, sikomei hapa, nakataa kukomea hapa. Mpango wa Mungu kuniokoa haukomei hapa katika jina la Yesu. Mpango wa Mungu kunipa huduma haukomei hapa. Mpango wa Mungu kunileta kwenye hili kanisa haukomei hapa. Mpango wa Mungu kunipa kipawa haukomei hapa. Mpango wa Mungu kunipa ndoa haukomei hapa. Mpango wa Mungu kunipa kazi haukomei hapa. Mungu ana maono kwa nani pa kazi katika jina la Yesu. Haukomei hapa, haukomei hapa, haukomei hapa, haukomei hapa, haukomei hapa katika jina la Yesu. Gereza linavunjwa, gereza linavunjwa na gereza linavunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Gereza linavunjwa, gereza linabomolewa katika jina la Yesu. Misingi yake inavunjwa, misingi yake inatikiswa katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Ya mashaka ya mama, ya mashapoko ya bagaseke, ya mashapoko ya bagaseke, ya mashapoko ya bagasete, retokoria bagaseke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mpango uliokuwa mwovu unaharibiwa leo, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Hakuna anayekomea hapa tena, hakuna akomea hapo, hakuna egota hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai. Ya mashaka ya mama, ya mashapoko ya bagasike, ya ndaraboko ya bagasike, katika jina la Yesu. Baba, natamka magereza yafunguliwe, magereza yaachie katika jina la Yesu. Makomeo yake yaachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayana nguvu wala mamlaka tena katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba nasema asante, Baba nasema asante. Anza kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu, kuna mahali tunaenda. Shukuru Mungu, kuna mahali tunasogea.
Shukuru Mungu, kuna eneo tunaenda katika jina la Yesu. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunafika katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai, kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunafika katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Mungu aliye hai, Baba pokea utukufu, Baba pokea heshima. Baba umefanya na sisi tutapokea kwa imani. Tunaenda hatua nyingine kwa imani kutokea jioni leo katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Mungu aliye hai, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukurani Mwokozi. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu.